Please. I am promising to change for you.
Ah, acha kunishika, acha kuchoma.
Tafadhali. Best friend. Tumepitia all those na wewe. Tafadhali. Kwa nini sasa hautaki?
Hello Angels, I'm Angel Wanjiku and I'm here with my producer Colin. So Angels, I'm going to be giving you credit for 50K special. Now you have to watch the videos because in between the videos utapata credit imewekwa hapo ndani like the one down here. Be the first one to get it. So Angels, as you can see, I have a couple hapa. Sasa Brooke, you look nice.
Poa sana. Thank you.
Hi Agogo.
Hai tu.
So Brooke, I want you to tell us huyu ni nani and why we are here today.
Agogo is my friend. He's my friend's ex-boyfriend. Yeah.
Your friend's ex-boyfriend.
Yes.
Like demu yake ni beshte yako.
Yeah.
Agogo, huyu ni beshte yako ama ni?
Yeye ni beshte yangu. Sasa ni miaka kama kumjua ni miaka 6 kaa tumejuana.
Oh, okay.
Yeah.
Wow, that's long. So like, what's the issue? Why are we here?
Tuko hapa kwa sababu yake na girlfriend yake.
Okay.
Wamekuwa na issues for the longest.
Hebu chill kwanza. Yaani umenileta hapa juu hizo vitu zote, mbona unaniperemba maisha yangu? Si mimi nilikuwa nafikiria tu tunaenda tu zetu.
Wait, you didn't know why you were coming here?
Yeah, sijui sana nafika hapa tena nasikia tena mambo ya demi yangu, demi yangu. Unajua mimi mtu hayuko hapa mbona tumuongelele. Mimi nilikuwa nafikiria tunaenda tu out place tulikuwa tunaenda.
So let's first of all tusikie kwanza what Brooke has to say. Juu si Brooke ni beshte yako?
Eh, ni best yangu.
Eh, so Brooke.
Na namtrust.
Aha.
I trust her.
Okay. So Brooke, hebu tuambie.
Agogo has a girlfriend and girlfriend yake ni beshte yangu. So wamekuwa na issues nyingi sana and I know things that yeye hajui, na sasa nilikuwa namleta hapa at least aweze kujua ukweli kuhusu vitu. Yeah.
We?
Sina hadi say. Nangoja tu ni update.
Ako update ni ukweli gani hiyo?
Eh, ndio ndo nangoja.
Eh.
Juu hata kwa mindset yangu sikuwa hiyo.
Okay.
Sikuwa natarajia kitu kaa hiyo.
So like relationship yako na dem yako saizi iko aje? Mko okay ama kuko na mambo?
Ah, tuko fine. Tuko na mashida ma one two, lakini hizo ni zetu tu ma private za kusolve.
Oh.
Yeah.
Well, it looks like Brooke wewe clearly unajua like relationship yake that much.
Yes, girlfriend yake, ex-girlfriend yake, juu ni kama wamekosana, ni beshte yangu. Na ninajua kitu huyu hajui, na hadi nikitaka kumwambia, mi naona ni kama hataniamini. Girlfriend yake ako na boyfriend mwingine, ndio maana wamekuwa na issues nyingi.
What?
Anichapie nisikie. Juu mimi demu yangu hajai si hata vile tuliachana sikuwa natarajia kitu kaa hiyo.
So mmeachana but hamjaachana.
Tujaachana si ubonga si uchat. Hata amenipigia leo asubuhi. Akaniuliza niko aje.
We, so unasema kuna mtu mwingine?
Ako na mtu mwingine, si ni beshte yangu, hadi naweza onyesha picha zake. Alinitext siku ya birthday yake ilikuwa juzi. Juzi? Yeah, ilikuwa juzi. So, nikatext Agogo, nikamuuliza plans, nikatext girlfriend yake, nikamuuliza plans zake za siku ni gani. Nilikuwa nataka tumsurprise juu tumekuwa close friends for the longest time. So, kuuliza girlfriend yake, yeye akaniambia hana plans zozote. Nikamwambia si tumfanyie ka surprise party hivi. Akasema yeye hana pesa na ako na shughuli hiyo siku. So mi niko like, si ni boyfriend yako, so mbona, you know.
Yeah. Yeah.
Akaniambia yeye wamekuwa, as in, hizo masiku zimepita wamekuwa tu na issues mob, wamekuwa na issues mob, sijui huyo amuunderstand, akona tu mambo mob. So ikabidi atafute, as in si atafute, akakuwa ako na some other guy. So mimi nikamchukua kivyangu, nikampeleka out and such.
So you took him out?
Yes, he's my friend. He's more of a best friend to me.
We, so Brooke alikupeleka out on your birthday and your girlfriend was not there.
Yeah, demu yangu aliniambia yeye ni msick feel poa. Ameenda kwao. Unajua uchop. Sasa aliniambia ameenda kwao. Sasa kama base alinipeleka out akanitreat tukakaa naye siku kama 2.
We, na we like so sasa saizi juu amekwambia like your girlfriend clearly hakuwa na plans zako hiyo siku, mara sijui ako na mtu mwingine, like how are you feeling?
Na feel pain. Na feel tu vibaya. I wish angekuwa hapa karibu. Nimwangalie kwa macho nimkemee.
Una believe kenye Brooke anasema?
Yeah, juu ni best yangu, bado ni best yake. Saa I think ni true kitu ananiambia. Juu hapo nyuma nyuma kulikuwa na change change. Usiku mkao mko na demu unaona oh mara simu anaenda kuongelea kwa bafu, oh mara sijui vitu kaa hizo. Ma weekend matime alikuwa anakam, siku zingine hakuji, anakuambia oh sijui tumeenda nimeenda ocha, oh mara sijui niko na vitu kaa hizo tu.
So sasa through all that saizi in your relationship, do you think maybe mko pamoja bado ama mtaachana ile ya kabisa saizi?
Bado mimi nampenda tu. Sasa yeye maybe tupatane tuongee.
Okay. So Brooke, mi niko na swali and I'm sure Angels pia wanashangaa, like why are you bringing this online saizi mbele yake? Si ungemwambia in private?
He's my friend. I'd not want him to suffer because of some cheap things. Love is like, so, as in love is something big, yeah. But at the same time, haifai kufanya uteseke. And because he's my friend, a very close friend, siwezi taka I go through that. Unaona? So nimeona nikimwambia tukiwa wawili, girlfriend yake hatajua nini, as in anajua. So mi nataka kuifanya ikae public, ndo hadi girlfriend yake haezi come at me akisema ati nadanganyana or anything, because hakuna kitu atasema.
Na si girlfriend yake ni best yako, kwani haunge muadvise?
Nilimjua through yeye.
Oh, ulijua huyo dem through you.
Yeah. And he's my friend, so
So your loyalty iko kwa huyu.
exactly, because he has been my friend for the longest time. Yeah.
We, agogo.
Na mbona umeleta hapa hizo ndio niambie leo surely?
Juu ninataka girlfriend yako aone unajua ukweli. Na hadi marafiki zake waone nimekuambia ukweli, because wanakubeba ujinga wakiwa wengi. Na hautakangi kunisikia nikikwambia kuhusu huyu girlfriend yako.
So unataka waachane?
Yes, he deserves better.
You deserve better.
Sijui hata nitasema nini.
Kwa nini?
Na feel vibaya. Mi vile nilikuwa nampenda, sikuwa najua kama anaweza nifanyia hizo vitu zote.
Mmekuwa pamoja na yeye for how long?
Hizo miaka zote za nimejua, miaka kama 5 sahi.
We, hiyo si ni miaka mingi sana.
Ni nyingi na anabeba ufala. You deserve better. Yes.
Lakini vile ni bestie, wacha tu tusiongee about demu yangu juu tuende pale tulikuwa tunaenda, hizo stories zingine tuachane nazo.
Mlikuwa mnaenda wapi?
Aya, tulikuwa tuende kaut hivi kiasi. Juu tulikuwa tumekawiana, sasa ni wiki kaa 3 tujaonana. Sasa alinitext akaniambia tumpeleke place. Sasa hiyo place ndio tulikuwa tunaenda.
Na wewe sasa, because clearly yeye bado anapenda huyo dem, what are you going to do about it?
Si nitamsaidia tu a heal from her.
How are you going to help him do that?
I am here for him through anything that he needs. I am promising him atakuwa sawa through me.
Through you.
Yes.
What are you trying to say?
Sijui kama nafaa kusema hii mbele ya kamera. But okay, sijui kama anajua, but anafaa kuwa akijua. I have, as in, kukuwa there for him imefanya tukue close in that hadi nikiweza taka tupeleke things kwa the next level. Mi niko sure I am the best for him. Namfanyanga nafurahia. Si unakuanga happy ukiwa na mimi?
Yeah, muji bamba na kampani yako.
She's saying she's the best for you.
Kama friend, lakini hiyo ingine hapana.
Seriously. Unajua huwa ana vent kwangu, ako open kwangu. As in everything yenye yeye hufanya lazima akuwe ameniambia. So personally at some point mimi hufeel ni kama we can at least do something together. But sijui yeye anaona aje.
So like wewe unampenda.
Yeah.
Did you know she loves you?
Zi ndo nimejua tu, mimi hujua tu ananipenda ile ya friend. Saa hii ingine ndo nimejua saa hii na siko ready for that.
You are not ready for
Kwa hii relationship yake, maybe to back to friends.
We, Brooke.
Mbona hauko ready?
Si hivyo tu juu feel tu kukua tupendane na wewe juu tumejuana more. Sasa haiwezi taka tu hiyo line tuvuke ile tuende line nyingine.
But kama tungekuwa watu wa kukosana, tungekuwa tushakosana kitambo. Hakuna kitu tunafanya upya. Si we're just taking our friendship to the next level.
Hiyo next level ndio trick. Juu best yako alikuwa demu yangu. Sasa kama hata tutakosana, siwezi taka bado pia urudie kwa demu yangu. So unaona itakuwa picha mbaya.
Seriously.
Yeah.
Seriously.
Yeah, 100%. Hiyo haiwezi make. Ikaa ni safari, maybe nianze tu new journey. Ubaki tu hii step ingine. Hii side ingine uachane tu nayo.
So why you don't feel any kind of love like ile ingine towards Brooke?
Yes, feel. Ya friend iko lakini hiyo ingine nope.
Well, this is painful.
But I love her kama beste. Na hata mimi nafanyanga everything to make her happy. Kumfurahisha, siwezi taka jam.
But saizi nimejam.
Pole. Sorry, lakini hiyo ingine zi.
Why? See, I do everything that you want me to do for you. Hadi zenye hutakangi. Kukupeleka out on your birthday. Something that your girlfriend hangefanya na si ati hakuwa na pesa. She lied to you that she didn't have money. She lied to you that she was sick. Hakuna kwa mamake alienda. But I was there for you. Hizo time
Asanti, asanti, asanti kwa hiyo, but hiyo thanks, hiyo ilikuwa kama friends. Hii relationship iwezi make mimi na wewe, iwezi work.
Kaya Gogo, unaongelesha hivyo mtu mwenye ana confess their love to you.
Yeah, relationship yetu na yeye haiwezi work. Juu mimi humbeba kama rafiki, yeye ni kama tu my sister, acha niseme hivyo. Sasa siwezi date sister yangu.
Agogo.
Yeah.
After all those things, I thought kusema no to me will be the hardest thing for you.
So
I'm sorry. I'm sorry, I'm sorry, I'm sorry.
maybe let me ask you, Brooke, for how long umekuwa ukipenda Agogo?
Hadi tukijuana, okay, tulijuana tukiwa kind of young back in the high school days. But sasa vile tumekuwa tukigrow pamoja, you know, you're doing things together. He's there for you, anakupea attention unataka. Time nilikuwa heartbroken alikuwa kwangu 100%. So hiyo ndio time personally nilianza kufeel maybe he was what I needed.
So you fell in love with him hata kama alikuwa ana date beshte yako?
Eh, juu nilikuwa najua beshte yangu hayuko fully into him.
Na huo beshte yako anajua unapenda chali yake?
Najua.
Don't you feel like you're betraying her right now?
She was not my friend from the start. I knew her because of my friend. So, si loss.
We Agogo, what are you going to do?
Mimi kitu naweza sema, maybe naweza tu mpea advice, tubaki tu kama rafiki, atafute tu boyfriend mwingine. Nikaa anataka kudate. Juu mi sasa for example, her best friend ame let down. Sasa siwezi taka tena ni jump kwa relationship ingine saa hii. Heri ilikuwa ni relax. Yeye abaki tu kama rafiki, na tunapigania vile tumezoeana tu hivyo kawaida.
Na wewe uko na boyfriend?
Sina. I have an eye on him.
I'm sorry, bestie. Hiyo ndio klasi huko tu ya urafiki. Hiyo ingine. I'm not ready.
Huwezi ukampatia chance na like she has always been there for you.
No, no, siko ready, siko ready. Juu bado kama ni rafiki yangu, namjua behavior zake. Saa siwezi, wacha tu tubaki hiyo.
Behavior zake ziko aje?
Hizo vitu zingine na I know hizo ni private zetu saa ndio maana sisi tunaita sisi ni mabeste.
So, unataka kusema no to me because of my behavior?
Yeah. Juu mimi na wewe tuwezi endana safari. Hiyo journey haiwezi enda. Hiyo safari z.
Unataka kusema girlfriend yako alikuwa na behavior nzuri kuliko zangu? That's what you're trying to mean.
Yeah. Juu wewe ndio umekuwa beste, nimekusoma, nikakusoma, nikakusoma, nikajua the through you. True color yako. Sa
True color yake ni gani?
true color yake ni mtoto utamuona tu hivi, ni vile ni best yangu sasa siwezi taka kumchomea. But hizo mambo ya kudate Hatuwezi juu mi sipendi dem kama yeye, yani vile yeye ana act, behavior zake.
Where?
Ni mtu, acha niseme, ni mtu yeye ni huyu lakini ana act kama mtu mwingine.
So you act like someone else, you're not yourself.
Hadi simuelewi, but I'm promising to change for you.
I'm not ready. Siko isaa. Hiyo nguvu ndo sina sahi ya kufall in love na wewe.
Kwani ni nini nafanyanga yenye haikufurahishi? I thought hunanga shida yoyote na mimi.
Si ndio maana nimekuambia nakupenda ka rafiki. Just let us continue kama beste. Hiyo ingine maybe ikijileta baadaye ni sawa, lakini kwa sahi zi.
Please. I am promising to change for you.
Ah, acha kunishika, acha kuchoma.
Tafadhali. Agogo. Best friend. Tumepitia all those na wewe. Tafadhali. Kwa nini sasa hautaki?
Si hivyo tu. Hivyo tu. Hivyo tu. We baki tu tukue tu friend. Juu mi siwezi kudate. Sasa hivi imagine nikudate. Sasa kama mama yangu anakujua kama ni rafiki, anajua demu yangu alikuwa rafiki yako, tulikuwa tunaenda hadi kwetu. Sasa hata saa hiyo picha itaingiana aje pia ukiona.
Si ataelewa tu, si watu hukosana. Hamtakuwa wa kwanza wa kukosana. We can always work this out.
Usinishike, we relax tu hapo. We barizi hapo. Tukimaliza, I think usiwo karibu kumaliza. Si tuserereke tukienda zetu, tukue tu kama rafiki tafadhali. Mambo ya kudate tuachane nayo.
Lakini si unajua mimi, okay, nimeconfess saizi nakutaka.
Kama rafiki. Juu mimi hizi.
Mi sielewi mbona unakataa. Na tumekuwa tukivibe, everything about us is fine.
Na bado ni tukienda kwa relationship ni yezi.
Ati hakuwezi mbona?
Eh, si yeye ni mlezi.
She's lazy.
Sasa for example mimi nataka sekete kwa wiki mara kaa tano, yeye ata afford vitu kaa hizo. Sasa unaona itaingiana.
Wewe unajua aje? Kwani mshaijaribu something?
Si najua tumekaa naye miaka 5 kama rafiki. Sasa si lazima mtu ukuwe umemjua.
We?
Hata kama ni sherehe tunaendanga, si huenda naye sometimes. Unaona vile ana act.
Sina words. Nimepromise to change for him. Sijui mbona ana act hivi. Sijai muona akiwa this hard on me. Sijui niseme nini hata.
Juu umeruka line. Umeruka line ya huku umeenda ya huku.
Hey, Angels, mniambie what you think of this. Do you think like Agogo and Brooke should start dating because Agogo's girlfriend is cheating on him, ama kunaendaje hapo? That's been it from me, and as always, giving up should never be an option. Bye.